Kadri siku zinavyozidi kusogea kuhusiana na dirisha hili la usajili, dirisha kubwa la msimu huu, basi vilabu vikubwa huu hapa nchini vinaendelea kupigana vikumbo vijembe kuhusiana na usajili ambao kila klabu imekuwa ikiufanya. Lakini kikubwa zaidi hadi hivi sasa, kila klabu imekuwa na wachezaji kadhaa ambao inawaacha ama inaachana nao baada ya msimu huu kuisha. Ikiwa hadi hivi sasa Yanga imeshatangaza wachezaji zaidi ya watatu ambao tayari imeshatangaza kuachana nao. Tunakumbuka kabisa kwamba ilianza kuachana na Saido Ntibazonkiza ambaye mkataba wake kama tunavyojua ulimalizika, lakini baada ya hapo wakaja kutangaza kuachana na Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi. Kwa ukitazama kwa wachezaji hao wameitumikia klabu kwa mafanikio makubwa sana. Saido Ntibazonkiza alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walikuwa sehemu ya kutwaa ubingwa wa mwaka 2021-22, lakini pia Deus Kaseke tangu misimu kadhaa zaidi ya mitano amehudumu kunako katika klabu ya Yanga Africans. Lakini pia tunakumbuka Deus Kaseke alitokea kunako katika klabu ya Singida United. Kabla ya hapo alikuwa Yanga, lakini mara ya kwanza kabisa kuanza kucheza ligi kuu ilikuwa ni mwaka 2013, msimu ule mwaka 2014 ambapo Deus Kaseke alitokea kunako katika klabu ya Mbeya City. Baada ya hapo kufanya vizuri waliibuka na Rafael Daudi Roti kwenda kujiunga na klabu ya Yanga na mwisho wa siku wakaelekea kunako katika klabu ya Singida United msimu ule. Lakini baada ya hapo tena Deus Kaseke alirejea kunako katika timu ya wananchi Young Africans, na baada ya hapo hadi hivi sasa anafungashiwa vilago. Lakini pia nikwambie tu kwamba sio hao tu, Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi amechezea Yanga kwa misimu mingi sana na amehudumu katika klabu hiyo kwa mapenzi makubwa sana. Lakini bila kumsahau hapo nyuma walitangaza kuachana na Paul Godfrey Nyang'anya ambaye tunakumbuka kabisa kwamba hawa ni moja ya wachezaji ambao wamecheza waliibuka katika kipindi cha Mwinyi Zahera, walicheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tunakumbuka Paul Godfrey Boxer kipindi anawika sana alimweka bench Juma Abdul Mnyamani, ambaye tunakumbuka kipindi kile kulikuwa na bato kubwa sana katika eneo la ulinzi wa kulia kunako katika klabu ya Young Africans kipindi cha Mwinyi Zahera. Tunakumbuka hicho kipindi cha kina Ali Mtoni Sonso, lakini pia kipindi cha kina Ali Ali Lamine Moro, bila kusahau kina Abdalla Shaibu Ninja waliweza kufanya vizuri sana sana sana, kipindi ambacho Heritier Makambo Ebeneza aliweza kuwika sana kipindi kile, mzee wa kuwajaza. Lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga imetangaza kuachana naye ni Yasini Mustafa. Yasini Mustafa naye tunakumbuka amehudumu kwa misimu miwili, lakini msimu huu haujawa bora kwake. Msimu uliopita aliweza kufanya vizuri, lakini msimu huu baada ya kuongezewa mchezaji kama David Bryson ambaye kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema amejitahidi kwa uwezo wake hadi kuweza kutoa challenge kubwa kwa Yasini. Lakini pia Yasini Mustafa kutokana na majeraha ambayo yalimkumba katikati ya msimu wa mwaka 2021-22. Bila shaka hao ni wachezaji ambao Yanga imetangaza kuachana nao hadi hivi sasa. Nimemtaja hapo Saido Ntibazonkiza, lakini pia nimemtaja mchezaji kama Deus Kaseke Mwaisa Mtumbadi, lakini pia bila kumsahau Paul Godfrey Boxer ambaye pia naye ameachwa kunako katika klabu hiyo, bila kumsahau Yasini Mustafa ambaye naye pia ameachwa kunako katika klabu hiyo. Hadi hivi sasa Yanga ina wachezaji wa kigeni 14. Ni nani ataachwa hadi hivi sasa hawajatangaza. Mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa kuachwa katika kikosi hicho ni pamoja na Chico Ushindi ambaye hajaonesha kile ambacho watu wengi walitarajia toka asajiliwe, lakini bila kumsahau Moloko ambaye pia naye kwa namna moja ama nyingine kile ambacho walitarajia baada ya kumtoa Tuisila Kisinda hawajakipata, na mwisho wa siku wameamua kwamba waangalie kama wanaweza kuachana nao. Mpaka hadi hivi sasa Yanga amesajili wachezaji kama Bigrimana, lakini pia mchezaji kama Nimemtaja hapo Bigirimana, lakini pia Aziz Ki ambaye tunaona kabisa moja ya usajili ambao ulitisha sana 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 katika msimu huu wa mwaka 2022 katika dirisha kubwa la usajili ambalo linataraji kufungwa siku ya tarehe 31 mwezi huu. Lakini acha tuone nini ambacho kitakachojiri kunako timu ya wananchi, nani ataachwa, nani ataungana na kina Paul Godfrey Boxer, nani ataungana safari moja na Saido Ntibazonkiza. Na hiyo ndio hali halisi jinsi ambavyo inaendelea katika kikosi cha Young Africans. Pengine tutarajie kuona wachezaji wengine wanatua ama la. Wakati huo, wakati Simba nao wanataraji kuachana na wachezaji kama kina Tadeo Lwanga, Meddie Kagere, baada ya baadhi ya wachezaji kutajwa katika kikosi hicho, akiwemo Mazuki, mmoja wa wachezaji ambao wanatajwa kuachwa katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na hicho nilikuwa na mimi nakupenyezea katika kikosi cha upande wa wananchi Yanga, ni nani ambaye anatajwa kuachwa, lakini pia ni nani ambaye anatajwa kuingia kunako katika kikosi hicho ambacho tayari kimeshaingia kambini. Wakati huo wekundu wa Msimbazi Simba nao huko mambo si haba, mambo ni safi kabisa, mambo ni shwari kabisa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nikupenyezea taarifa hii. Cha msingi usahau kusubscribe, like na kucomment, tuzidi kuwa familia moja, tuzidi kuwa wana zaidi. Na hii nikwambie tu kwamba sina la ziada. Asante sana.